Tanasha akiamua kuchamba watu basi atamchamba yoyote bila kumbakisha mtu yoyote, bila kujali wewe ni nani wala umetokea wapi wala wewe una nyadhifa gani katika maisha yake. So Zari the Boss Lady tumemwona kabisa amekuwa akimchamba ama ameweza kumchamba Esma, kwa sababu Esma ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile kuwa Yuda kwa Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady huwa hatakagi mchezo kabisa linapokuja swala la maisha yake. So Zari the Boss Lady ameonekana ni mwanamke ambaye hatakagi kabisa mashala, hatakagi sana mazoea ambayo yatakufanya wewe yakupe kiki zile ambazo wewe utahisi kabisa zitakupa kiki. So TanashaDonna Oketch, so Zari the Boss Lady ameonekana kabisa kumtupia madongo mazito sana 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 Esma ambaye ni dada yake DiamondPlatnumz, kwa sababu ameonekana kama vile Zari the Boss Lady ameonekana kama vile amechukizwa na kitendo ambacho kama vile ameimbwa na kaka yake DiamondPlatnumz, na kuonekana kama vile anajibu mashambulizi moja kwa moja kwa dada yake DiamondPlatnumz ambaye ni Esma Khan, ambapo ameweza kusema kwamba yeye bwana, yeye kila siku kwake ama siku hizi anaona yeye kwake ni siku nzuri sana ambazo yeye anaelekea moja kwa moja kuchukua mataji yake. So Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anaonekana kabisa au ambaye anajiona yeye ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho yeye atahisi kabisa kitampelekea pale ambapo yeye atataka ama atahisi kabisa yeye kitamfanya yeye kimgee maisha yake mazuri ama kitamfanya yeye aweze kupata vitu vyake ambavyo yeye anaviamini kabisa kwamba vitaweza kumpa vitu kibao. So vitu hivyo hapo bwana ndivyo ambavyo vitamfanya yeye Zari the Boss Lady aweze kupata maisha yake, wala si swala la kuweza kusujudia watu kama vile ambavyo watu wengine wao wanaweza. Yeye Zari the Boss Lady amekuwa sio mtu wa kusujudia watu sana, bali anaamini yeye kama yeye maisha yake yatajijengwa ama yatajengwa na yeye mwenyewe, na ndio maana amekuwa hateteleki kabisa na mawifi zake wamekuwa akisema nini, kwa sababu Esma anaonekana kama vile amekuwa akimkataa sana Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady wala yeye hajali. Ndio kwanza nakwambia wale watabaki kuwa ndugu zake na mimi nitabaki kuwa na ndugu zangu na nitakuwa na maisha yangu. So hayo mambo watu wengine wanayoongea wao waendelee tu kuongea, kwa sababu midomo wamepewa ili waweze kuongea. So Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye kusema za ukweli yupo strong enough, na kila mtu hilo analijua, na sio mtu ambaye eti unaweza kumwataki ovyo ovyo. Hapana. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hauwezi kumwataki na anajiamini kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, na hiyo ndo kinga yake kusema za ukweli ambayo Zari the Boss Lady imekuwa ikimfanya mpaka sasa wakina Esma wakimwogopa sana Zari the Boss Lady, na wakiamini kabisa kama watakuwa hawajichungi na hawajiheshimu katika maisha yao, basi wangeweza kupatwa kitu kibaya sana ambacho Zari the Boss Lady asingeweza kuwakalia kimya. So kitu hiko hapo kimeonekana kabisa Zari the Boss Lady amechokwa kabisa na yale majivuno ama yale maujinga ya mawifi zake kama Esma Khan.
Kusema za ukweli, Esma sijui atakuwa na wakati gani mgumu baada ya kupokea kichambo kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akiwachamba ama akichamba familia ya DiamondPlatnumz kwa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza himaya yake bila kujali kwamba kuna mawifi wa DiamondPlatnumz ambao ni vihelehele na ambao walisababisha yeye kama yeye kuweza kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, kwa sababu Esma anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu Zari, na amekuwa akikaa na dukuduku lake moyoni, lakini akiwa anaachia vishedi kama vyote kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafikia wale watu wote ambao wamekuwa wakifanya maisha yake kuwa magumu wakati akiwa na DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 kusema za ukweli. DiamondPlatnumz kusema za ukweli ni mtu ambaye hawezi kusamehewa na Zari the Boss Lady kivile, japokuwa Zari amekuwa akicheka sana na DiamondPlatnumz, lakini amekuwa pia akionyesha kama vile anamjali kwa sasa hivi, lakini pia akionyesha kama vile hana tatizo naye, lakini ukweli ni kwamba Kutokana na vitu ambavyo Diamond aliweza kumfanyia Zari the Boss Lady, Zari atakuwa na ficha tu, lakini moyoni itakuwa lazima bado liwe linamuuma, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasahau yale mabaya ambayo ameweza kufanyiwa. So watu wengi hilo wanalijua, lakini Diamondplatnumz amekuwa kama haonyeshi, lakini Zari the Boss Lady safari hii tumeona kabisa ameweza kumwataki Diamondplatnumz, na maneno haya hapa yanaonekana kabisa yanamgusa moja kwa moja Diamondplatnumz, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady anahitaji kutengeneza himaya yake ambayo itaweza kumsaidia yeye na itaweza kumfikisha pale na itaweza kudili na Diamondplatnumz pindi tu ambapo yeye kama yeye Diamondplatnumz ataamua kuzingua kinoma noma. Yaani Queen Darli naye ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kupokea kichambo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa Diamondplatnumz, na Zari anaelewa kabisa kwamba wanafamilia wa Diamondplatnumz wamekuwa vihelehele sana na wakiingilia mapenzi yake yeye na Diamondplatnumz wakati akiwa kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa pia akimpitia kimafumbo sana Queen Darli, na kuna wakati pia akasema kwamba yani yale ambayo amekuwa akiyafanya kaka yake Diamondplatnumz, basi wao pia yanawatokea. Ndio maana unakuta wengi wao wanaolewa na wake wenza kwa sababu ya vile vitu ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakifanya, ama amekuwa kaka yao akifanya vitu vya ovyo ovyo sana na kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo nao pia dada zao wamekuwa wakiharibiwa, lakini wakiingia katika ndoa ambazo kusema za ukweli wewe mwenyewe ungeonea huruma, kwa sababu kidada Esma ameingia katika ndoa ya wanawake watatu, lakini Queen Darli ameingia katika ndoa ya wanawake wawili. Hakuna mtu muhimu kama mama. So Mama Diamondplatnumz, Mama Dangote ni mtu ambaye kusema za ukweli anaweza kupewa respect yake kubwa sana kama mama, lakini pia kuna wakati pia na yeye hukosea kama mama vile vile, kwa sababu mama kama mama lazima ampende mtoto wake sana. So Mama Diamondplatnumz jinsi anavyozidi kumpenda Diamondplatnumz inakuwa ni chuki kwa watu wengine kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamondplatnumz angeweza kusaidiwa na Mama Diamondplatnumz kuhakikisha kwamba anamchagua Zari the Boss Lady kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, lakini Mama Diamondplatnumz inaonekana kabisa anapenda vile vitu ambavyo mwanae Diamondplatnumz amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akisikitika sana, lakini pia akionekana kutopendezewa nacho hata kidogo kwa upande wa Mama Diamondplatnumz, na ndio maana vitu ambavyo amekuwa akivisema Zari the Boss Lady vimekuwa vikimtachi moja kwa moja Mama Diamondplatnumz, na akionekana ni mhusika mojawapo kati ya watu ambao walisababisha mapenzi yake yeye na Diamondplatnumz kwenda na upepo. Tiffah bado ataendelea kuwa mtoto mjanja, lakini mtoto ambaye mwenye akili sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na Tiffah anaonekana ni mtu ambaye kusema za kweli anategemewa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa ndio ambaye ataweza kuokoa mali za Diamondplatnumz pindi tu atakapokuwa mkubwa, na ndio maana Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumweka straight kwenye crown yake, na amekuwa mkimtrain sana Tiffah ili tu baadaye aje kuwa mtoto bora, lakini mtoto ambaye ataweza kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia atakuja kuokoa kile kizazi ama atakuja kuokoa ile familia ya Diamondplatnumz. So Diamondplatnumz lazima ajivunie sana kuwa na Tiffah, lakini Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ama wamama ambao anajivunia sana kuwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli unaona kabisa wana talent, lakini wanaelewa kitu ambacho wamekuwa kikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kuwa mna mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa na kila kitu, lakini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana. Vijembe vya Zari the Boss Lady kwa TanashaDonna Oketch haviwezi kuisha, kwa sababu watu hao hapa tunaona ni kama vile ni mahasimu wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea kusema za ukweli katika maisha haya hapa ya kifamilia ama katika mahusiano kati yao wao na Diamondplatnumz, na Zari akionekana moja kwa moja kwamba anampiga vita sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana anahitaji yeye kutengeneza straight clown ambayo itakwenda kumsaidia mbele ya Kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona kabisa akimhofia sana TanashaDonna Oketch kwamba pia anaweza akateka lile penzi lake, lakini pia akaweza kuchukua vitu vingi sana ambavyo vipo kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ni mtu ambaye ana mtoto ambaye anapendwa sana na watu wengi ambaye ni Naseeb Junior, na mtoto yule pale anaonekana akiwa matured enough, lakini pia akionekana kabisa ana akili nyingi sana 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 kuliko watoto wengi sana wa DiamondPlatnumz. So Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana TanashaDonna Oketch, lakini pia amekuwa akimhofia sana Naseeb Junior kwa sababu akiamini kabisa Naseeb Junior akija kuja kukua mkubwa basi itakuwa balaa tupu. Lakini pia TanashaDonna Oketch ni mzuri sana kuliko Zari the Boss Lady kwa sababu kwanza ni mtoto, alafu pia umri haujaenda, lakini kwa Zari the Boss Lady anaonekana kama vile umri umeenda, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana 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 TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa sana wasiwasi Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa inawezekana one day akaja kufunikwa na TanashaDonna Oketch pindi ambapo ataamua labda kurudiana na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamempa sana Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady hataki kabisa kumpa nafasi TanashaDonna Oketch, na pia amekuwa akimrushia madongo sana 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 TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho kinaelekea kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua sana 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 TanashaDonna Oketch.